Mwalimu wa history hawananga kazi. Kazi yao ni kukaa tu kwa ofisi na kungoja chakula na supu ya maragwe na uji ya jioni. Wanakuanga catalysts ukipelekwa kwa ofisi ukiwa na shida. Mwalimu wa CRE, another idle personnel within the school compound. Kazi yao ni kuchanga tu pesa ya matanga na kujifanya welfare na kujifanya counselors. Mwalimu wa maths, kazi yake ni kustua tu student na big formulas na fake motivations. Hawajawahi maliza syllabus. Every time they need more time to teach. Mwalimu wa English, kama ni dem, kazi yake ni kuslay na kupaka makeup. Kama ni boy, kazi yake ni kukatia mademu wa form 3 na big vocabularies. Mwalimu wa bio, hawa ndio hufanya kazi yao. Wanafundisha na wanachapa kazi venye inatakikana. Ubaya yao ikifika time ya reproduction, wataguuzia tu kidogo alafu wakimbilie Kingdom Chilo Powder. Mwalimu wa Chem, very serious and focus. Ikifika lesson yake atafika class na fundisha na arudi lab. Utadhani wana invent new compound na chemical. Mwalimu wa Kiswahili, hawa huwa hawajijui. Ukiwaongelesha kizungu watajifanya waelewi. Wanakuanga tu ni kama ni wenda wazimu. Utadhani wahenga walipotea na akili yao usingine. Mwalimu wa agriculture, very mean, pesa yake iwezi toka. Ikifika time ya kugawa shamba, watakugawia shamba kidogo, utadhani ni watu wa land. Lakini kenye inanishangaza sana, zile mavuno wanapelekanga wapi? Mwalimu wa physics, kazi yao ni kuvaa tu nguo baggy na kukua shaggy within the school. Utadhani walipigwa shock wakifundisha electricity.